Yes, alright kabisa, nukidasa kisimba nyikani mzee kung'ata na kupoleza handsome boy so na matunzo na sema mpenzi nimeapa ni kwa oe, naomba subscribe, comment na kulike na kupendwa kabisa Dazeni TV. Maana hapa ndo sehemu ya champion na udaku wewe. Yes bwana, leo namkamata Nay wa Mitego, namkamata Billnass Benenga. Yes, kuna tetesi hapa katikati kati ya Nay wa Mitego na Billnass. Nay wa Mitego anamuita Benenga Billnass kwamba ni mwizi. Sababu kuu ya Billnass kuitwa mwizi na Nay wa Mitego ni nini? Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Nay wa Mitego anamuita Benenga Billnass mwizi na bora alivyomuoa Nandy ataacha kidogo wizi. Billnass hakutaka kuficha kitu ambacho kwa nini Nay wa Mitego anamuita mwizi. Ameamua kufunguka ukweli sahihi kwa nini anaitwa mwizi na Nay wa Mitego. Billnass asema kwamba kabla ya kuwa msanii alikuwa mpiga picha. Yes, kabla ya kuwa msanii Billnass alikuwa mpiga picha, lakini alikuwa anaimba, lakini bado hajasikika kwa Watanzania. Yaani unaweza kuwa unaimba lakini sio msanii wa vile ambaye unapata pesa. Kwa hiyo unabidi upate kazi ambayo inakuingizia pesa. Zamani alikuwa anaimba, lakini kitu ambacho kinamuingizia pesa ilikuwa ni upigaji wa picha. Ndo siku alipokea simu ya Nay wa Mitego kwa ajili ya kufanyia kazi ya kumpiga picha kwenye interview yake. Yaani Nay wa Mitego alimpigia simu wa Billnass, nahitaji mpiga picha, nimeambiwa wewe mpiga picha sana, nimpige picha zako ni kali. Kwa hiyo nahitaji uje kunipiga picha kwenye interview yangu. Billnass alipokea ile issue, yani ile deal ambayo la kumpiga picha Nay wa Mitego alilipokea na kwenda kwenye interview ya Nay wa Mitego na kumpiga picha. Na baada ya kumpiga picha ukafika muda wa kuondoka, Billnass akatoka nje na vifaa vyake. Najua kwamba kama unafanya kazi ya production unajua sasa kwamba vitu ambavyo vinatumika kupiga picha ni kamera na matata na vitu kibao ambavyo vinakuwa katika swala la picha, na vitu hivi vyote vinauzwa gharama kubwa sana sana sana. Basi Billnass atuambie kwamba alitoa vitu vyake nje. Mwisho wa siku Nay wa Mitego naye alitoka nje, akamwambia vipi dogo, mbona kama una mizigo mingi, basi njoo nikupe lifti. Basi Benenga Billnass akaangalia wakati, akaona huu ni usiku, alafu akaangalia vifaa alivyokuwa navyo na gharama kubwa, kupanda bodaboda ni issue ndefu, unaweza akadondoka akapoteza vifaa ama so wakamuibia, kwa akaona usalama zaidi bora nipande gari ya Nay wa Mitego ambayo amempa lifti. Basi alipanda gari ya Nay wa Mitego mpaka akafika sehemu Nay wa Mitego akamshusha jamaa, akachukua bodaboda kuondoka zake nyumbani. Lakini kufika kwenye mataa akapokea simu ya Nay wa Mitego na kumwambia nimepoteza wallet yangu. Yaani Nay wa Mitego aliondosha wallet kwenye gari yake, alafu baada ya kushuka Billnass ile wallet hakuiona, kitu ambacho Nay wa Mitego alifanya amuone Benenga kuwa mwizi. Basi mpingizano ulitokea kati ya Nay wa Mitego na Billnass kwamba Nay wa Mitego kaibiwa wallet na kwenye gari hajampakiza mtu yote, alimpakiza Billnass. Ndipo Nay wa Mitego kumuona Billnass ni mwizi baada ya kuona wallet yake haipo kwenye gari. Lakini Billnass alihakikisha kabisa kwamba mimi sikuchukua ile wallet. Lakini Billnass alilipa shilingi 200,000. Na yeye usumbufu hapo ndio kuongezea kwamba amemlipa 200,000. Kwenye wallet kulikuwa 150,000, lakini Billnass alibidi alipe 200,000 kutokana na anaonekana yeye mwizi. Kweli alilipa ile pesa, na mpaka leo hii Nay wa Mitego anamuona Billnass ndiye aliyechukua ile wallet na kumwita Billnass kuwa ni mwizi. Lakini yeye mwenyewe katika dhati ya moyo wake Benenga Billnass anakwambia kwamba sijawahi kumwibia Nay wa Mitego na sina tabia ya wizi. Nay wa Mitego afunguka mengi na mengine na kusema kwamba bora alivyomuoa Nandy ataacha wizi. Na pia anashangaa kwa nini Nandy amezimika na Billnass wakati yeye ni mwizi. Vitu ambavyo kwa wasanii wakubwa kama Billnass na Nay wa Mitego ni si vitu vizuri, kwa sababu kuongezeana maneno katika mitandao ya kijamii, ukiangalia wote ni wasanii wakubwa. Na pia Nay wa Mitego kwamba anabidi asahau kwa sababu vitu vingi vimetokea hapa katikati, na pia maisha mengine yashaendelea. Ujue kutoka katika yule Billnass alikuwa mpiga picha mpaka Billnass wa leo mwimba mziki na pia ni msanii mkubwa, ni vitu viwili tofauti. Haipaswi kukumbushana mambo ya nyuma kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia game la music limeenda sana. Pia kama wallet ilipotea na Billnass alidiriki kumlipa 200,000. So umepoteza 150,000, afu mtu atakulipa 200,000. So bado unamuongelea mabaya Nay wa Mitego. Kamkubwa, inabidi mwanangu ufute madhambi ya nyuma. Inawezekana akawa akachukua, lakini so ni ashapita. Na pia Billnass angekuwa akachukua, asingekubali kukaa kwenye interview na kusema bwana Nay wa Mitego, tuishie hapo bwana, mimi ile wallet sijachukua na niliamua kukulipa kwa sababu kuto kufanya mambo yakawa makubwa sana. Nay wa Mitego ndugu yangu, kitu kimoja tu nakuomba Nay wa Mitego, blaza yetu, tunakuomba kitu kimoja ndugu yetu. Naomba flash kwa sababu haya ni maisha tu, yashapita na maisha mengine yanaendelea. Mimi nakuomba wewe ndugu yangu Nay wa Mitego, futa kila kitu kilichokuwa kwenye memory yako ili maisha mengine yaendelee, wewe na Benenga Billnass, kwa sababu watu wanakosana na watu wanasameana, afu maisha mengine huwa yanaendelea bwana. Wewe mitudaza kisimbo nyingani mzee kung'aza na kupoleza handsome boy handsome na matonso na masemezo na mapenzi imehappen kwa ya. Naomba usubscribe, comment na kulike channel yangu pendwa Dazeni TV. Nikukumbushe kidogo mwanangu, hapo chini na filamu yangu kubwa sana nimeiachia toka Kaya Bananga. Naomba uiangalie pia, uweke comment mwanangu, sema wewe Dazeni sasa hivi unatisha sana kwenye filamu. Naomba angalia filamu yangu hapo chini inaitwa Kaya Bananga. Andika tu YouTube channel yako, andika Kaya Bananga, utaiona hiyo filamu hapo utakuwa umefanya video, umefanya alright, umefanya jenta kabisa. Nakupenda sana mwanangu Burundi, Mozambique, Malaysia, Marekani. Nawapenda sana. Siku njema.
Mimi naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu. Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu sote.